Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni utamaduni wa wauguzi kila inapofika siku ya wauguzi duniani kurejea kiapo, kiapo cha uaminifu wa kutoa huduma bora kwa wananchi, lakini pia ni kwa mujibu wa sheria kifungu cha 6 kifungu kidogo cha L sheria ya mwaka 2010. Lakini kwa utamaduni wetu, kabla sijawaongoza wenzangu kula kiapo, huwa tunawasha mshumaa kwa ajili ya kuahidi utumishi bora maishani mwetu. Kwa hiyo nitawasha taa ya upendo kwa utumishi bora maishani mwetu, waongoza wauguzi wenzangu kula kiapo. Ya mhadhara huu, kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu
Kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu
wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa uaminifu mkubwa.
wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa uaminifu mkubwa.
Nitashirikiana na wenzangu
Nitashirikiana na wenzangu
ili kuhakikisha umma unapata huduma bora.
ili kuhakikisha umma unapata huduma bora.
Sitafanya vitendo vyovyote vile
Sitafanya vitendo vyovyote vile vilivyo viovu
vilivyo viovu na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile
na sitachukua wala kutoa dawa yoyote ile
nitakayoifahamu kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
nitakayofahamu kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
Nitafanya kila niliwezalo
Nitafanya kila niliwezalo
kwa nguvu zangu zote
kwa nguvu zangu zote
ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga Tanzania.
ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga Tanzania.
Nitatunza kwa uthabiti siri nizipatazo,
Nitatunza kwa uthabiti siri nizipatazo,
ziwe za wagonjwa,
ziwe za wagonjwa, ndugu, familia au vinginevyo,
ndugu, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu
ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu na kazi yangu.
na kazi yangu. Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa
na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante.